Ebana, unaambiwa harusi ya Juma Jux inamtesa zaidi mrembo Vanessa Mdee. Ikumbuke kama Vanessa pamoja na Juma Jux waliwahi kupitia kwenye mapenzi mazito. Hapa tunazungumzia miaka ya 2013 hadi miaka ya 2018. Wawili wao walipendana kwelikweli na waliweza kutake na kumake headline ya vyombo vya habari kwa miaka takribani 5 mpaka 6. Waliweza kudeti kwa upendo mkubwa na mafanikio makubwa zaidi. Sasa baada ya Vanessa kuondoka, tuliweza kuona anaenda kuolewa na Rotimi. Jux aliimba nyimbo nyingi sana, alikuwa bado hajajipata kwenye sekta ya mapenzi. Aliweza kuomba misamaha, sijui ukinimiss just call me, sijui mimi niko sawa. Aliimba nyimbo nyingi sana, lakini Vanessa aliweza kunyamaza kimya. Tunakumbuka nyimbo ya mwisho wa Vanessa pamoja kufanya na Jux ilikuwa ni Sumaku. Sasa kilichowatatiza zaidi wananzengo mpaka leo kuweza kukuletea habari hii jinsi gani Vanessa anavyoteseka na ndoa ya Jux. Kwanza kabla ya yote ni kuombe uweze kusubscribe channel yako hii ya Bongo Complex ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mara pale pindi tu zinapoweza kutoka. Vile vile ukisubscribe utakuwa umejiunga na familia kubwa zaidi ya Bongo Complex kwa lengo la kuweza kupata habari. E bwana, unaambiwa miaka yote hiyo Vanessa hakuwahi kuchora tattoo kwenye mwili wake. Sasa baada ya Jux kuweza kudate na Priscilla, watu walizani kama masiala, hamna ndoa, kwa sababu aliweza kudate na mamanzi wengi sana. Kuna demo mmoja alimtoaga Thailand, penzi likafa, akadate na Karen Bujulu, vile vile penzi halikudumu sana, likafa, watu wakaongea shiti nyingi sana, oh hivi na hivi. Sasa mwamba Juma Jux akajipata kwa demu kutoka pale Lagos, Nigeria, ambaye anaitwa Priscilla Ojo. Na Jux jina lake anaitwa Juma Mkambala. Sasa wawili hao wameweza kupendana na kuweza kufunga bonge la ndoa ya kifahari. Sasa unaambiwa Vanessa kimuemue kimeweza kumtokea na kuweza kuchora tattoo kama unavyoiona hapo ya mpenzi wake Rotimi aliweza kuzaa naye. Watu wanajiuliza kwa nini miaka yote au kumchora? Umezaa naye mtoto wa kwanza, umezaa naye mtoto wa pili, kwa hiyo kumchora tattoo unakuja kumchora leo baada ya Jux na Priscilla kuweza kuoana. Hii inamaanisha kwamba mzimu wa mahusiano yenu bado unakutesa vibaya mno. Watu wameweza kucomment pale chini, comment zimekuwa nyingi. Unajua tena wananzengo, comment zao ni za Kiswahili tu pale. Bwana Jux bado anakutesa, Jux amejipata hivi na hivi. Wewe kwa upande wako unaonaje? Kumbuka langu jina niite kama Bongo Complex. Kazi yangu ni moja tu, kukudondoshea taarifa ambazo zina usahihi na zina uhakika na zina ushahidi wa kina. Fanya kama una subscribe ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu mara pale pindi tu zinapoweza kutoka.